Jambo la ajabu linaloonekana kwa Zari the Boss Lady ni aina ya maisha anayojaribu kumwendeleza mtoto wao Tiffah Dangote. Endapo pia tunafahamu, tunaelewa kabisa kwamba ni ukweli usiopingika kwamba wazazi wamekuwa wakitengeneza influence kubwa kumharibu mtoto lifestyle yake. Diamond kwa Tiffah humwambii kitu, mtoto wake kipenzi, mtoto wake mpendwa, ila kuna ishu inayoendelea kwa sasa hivi ni kwamba bwana mtoto wa Diamond pamoja na Zari the Boss Lady, kwanza tuanzie kwenye makuzi, yani amekuwa akiishi maisha ya machaguzi, yani ya Tiffah amekuwa akiishi maisha ya yeye anataka nini na yeye kitu gani kwake yeye ni sahihi. Kwa hiyo anachokiamua ndo kile kinachofuatwa. Na ishu nyingine kwamba ya kuwa na boyfriend, yani kwa sasa hivi pia Tiffah kuweza kuwa na boyfriend, lakini pia kuweza kuolewa, yani imefikia hatua ambapo Tiffah Dangote yani inatokea na inalazimika kwa boyfriend wake wa sasa, ambaye pengine kama atakuwa na nia basi itakuwa ni maajabu na watu wengi watashangaa sana Kitanzania na Kiafrika Afrika, pengine ni wachache na ni baadhi sana kwa wale matajiri na watu ambao wamekuwa wakiishi na watoto zao kimaisha ya kisuperstar. Hivyo tukasikia ama pia tukaona kabisa kwamba Tiffah boyfriend wake wa sasa akaamua kutaka kumuoa, yani manake itakuwa ni swala ambayo kweli ni ndoa ya mastaa, ni ndoa ambayo itafuatiliwa sana, kwa sababu tunajua umri wa Tiffah kiuhalisia kwa miaka 18 hajafika, lakini hebu imagine maisha anayoishi Tiffah, lifestyle anayoishi Tiffah, mavazi anayovaa Tiffah, yani kiuhalisia inakuwa ni tofauti kabisa, na huwezi kusema kabisa huyu ni mtoto ambaye yuko chini ya umri wa miaka 18. Lakini cha ajabu wazazi, kutokana pia na aina ya maisha wanayoishi wazazi, imekuwa ni swala la kawaida. Hivyo kwa Tiffah kusikia ameolewa, Tiffah ana boyfriend kweli inajulikana. Sasa issue ni kwenye nia ya boyfriend wake wa sasa, yani mpenzi wake wa sasa Tiffah, kama anaamua kumuoa, maanake itakuwa ni ndoa kwa Tanzania ambayo itakuwa ni ndoa ya kwanza ya umri mdogo kufungwa hadharani, tena kwa wale mastaa. Yani mtoto wa Diamond atakuwa ndo mtoto wa kwanza tokea Tanzania imepata uhuru, manake itakuwa ni historia kabisa kwa msanii mkubwa kabisa ambaye mtoto wake atakuwa ameweza kufunga ndoa akiwa na umri mdogo, kwa sababu tayari ishara na zile nyenzo zimeshaweza kujionyesha kabisa kwamba mtoto yuko huru na kile anachokitaka na kile anachotaka kuweza kukifanya, kutokana pia na aina ya maisha anayoishi. Baba yake ni star, baba yake ana maisha marefu kwa sasa hivi, kwa mujibu anavyoona yeye, baba yake anaona kwamba ni mtu ambaye kwa sasa hivi amekuwa akimiliki mali nyingi, mama yake pia the same. Kwa hiyo kwa mtoto kuweza kusoma ama kuconcentrate na vile vitu vya msingi inakuwa ni vigumu sana, kwa sababu akiamini pesa zipo kwa mama, pesa zipo kwa baba, umaarufu upo kwa baba na umaarufu upo kwa mama. Kwa hiyo ni rahisi kuweza kupoteza yale malengo ya muhimu ambayo yangeweza kumfanya muda usogee, ili mradi aendelee kukua kisaikolojia. Kwa hiyo ni swala ambalo pia unaweza ukadrop comment zako kwa ushauri zaidi.